Kuendeleza kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Leo tunakutana na Iblis al-la'in ikiwa anasomewa hukumu yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa amesomewa mashtaka, leo ni judgment yake kwamba afanywe nini na Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na kiburi na ujeuri na dharau alizoonyesha. Kabla ya kuja katika aya ya leo tutakayoanzia nayo, tusahihishe kitu kidogo katika yale tuliyozungumza. Tulizungumza kauli ya Imam Muhammad Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin aliposema, inna al-mu'mina yara dhanbahu kaljabali al-azim, mumin huwa analiona dhambi ni kama jabali kubwa, yaqau fawqa rasi, linamwangukia kichwani. Wa inna almunafiqa yara dhanbahu kadhubabin waqaa ala anfihi faatara, na munafiki kuliona dhambi ni sawa na nzi aliyetua kwenye pua yake kamuondoa. Katika kuteleza ulimi tulisema wa inna almunafiqa yara dhanbahu kalqayn, kile ilikuwa sawa kadhubab. Tulimalizia darsa iliyopita kumuhusu Sayyidina Yahya bin Zakaria alayhi salam alipokutana na Iblisi akamuuliza, je, kuna lolote aweza kupoteza nalo? Akasema ndiyo. Iblisi akamwambia, antakula kathiran wa tashbaa kathiran, ikiwa utakula sana na utakunywa sana, yani kila ukishiba ni rahisi kukupoteza. Hapa Yahya bin Zakaria lengo la kueleza hii habari ni kwamba hakumdharau na kupuuza kwamba ni Iblisi. Alipoona ni maneno ya kweli, maneno ya haki, Yahya alipokea ile nasaha, hakuipuza ile nasaha kwa kuwa yeye ni nabii, mtoto wa nabii. Akamwambia, wallahi la ashba'u ba'da al-yawm, nasaha yako nimeichukua na nitaifanyia kazi, na mimi sitashiba tena baada ya siku ya leo. Ndipo tunazungumza kwamba haki lazima uikubali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Iblis, fahbat minha, katika sura Al-A'raf aya 13, qala fahbat minha. Neno fahbat, alhubutu lahu ma'nayan. Ahlul ilm wanasema habata ni mtu ameteremka katika lugha, na hubut ina maana mbili, hubutun makani wa hubutun maanawi. Kuna kuteremka kawaida, mtu amepanda mahali fulani akashuka, na kuna kuteremka kimaana maanawi. Mathalan, mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Hud anasema, qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna, Nabii Nuhu aliambiwa ihbit, teremka au shuka, bisalamin minna, ukiwa salama, amani inayotoka kwetu. Nabii Nuhu alikuwa juu ya jahazi, alipanda jahazi na watu wake. Alipofika pale alipotakiwa, ametia nanga, Allah alimwambia sasa, ihbit minha, ihbit bisalamin minna, yani teremka kwenye hiyo jahazi, shuka. Sasa hii ni hubut makani. Hubut maanawi, Viumbe watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukajiona hivyo, ukajitambua hivyo, ukajiweka daraja ya juu sana. Sasa kuanzia sasa shuka kwenye cheo hicho, yani wewe si malaika wala hufanani na hao wala si miongoni mwao. Lan taisha maahum wala takuna maahum, lan takuna min bainihim wala taisha min bainihim. Kuanzia sasa huwezi kufuatana nao na hutaishi na wao tena. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Allah anamwambia haiwezekani kiumbe niliyokuumba mimi na uko pamoja na viumbe wangu watukufu waonyeshe utiifu na wewe ufanye kiburi katikati yao. Fakhruj innaka min as-saghirin, kwa hivyo toka, wewe ni mnyonge, kuanzia sasa ni mtu wa chini kabisa, huna maana yoyote. Katika surati Al-Hijri Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fakhruj minha fa innaka rajim, toka katika kundi la malaika hawa, au toka katika mbingu zangu, uwe mbali kabisa. Fa innaka rajim, hakika wewe ni kiumbe mwovu umelaaniwa, mimi nimekulaani. Wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, na wewe una laana yangu, nimekulaani maisha. Katika surati Sad Allah anasema wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, wewe una laana yangu mpaka mwisho wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ni namna gani alivyokasirika na kumlani Iblisi, na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inafanya kazi pale pale. Allah anapomlani kiumbe wake amelaaniwa pale pale mpaka umri wake kuendelea, kwa sababu mimi na wewe tunapomlani mtu huwa tunangojea majibu. Ukimlani mtoto au yoyote aliyekukosea, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea ile laana na baadaye kuona yale matokeo. Lakini Allah anapomlani kiumbe hangojei majibu, yeye alimlani. Kwa hivyo Iblis amekuwa mal'un kuanzia pale pale, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Baadhi ya kauli za ulama katika vitabu vyao kama kitabu Al-Jawab Al-Kafi ametaja maneno mwanachuoni huyu, ingawaje hayanasibishi katika hadithi, baadhi ya maneno al-athar ambayo yamezungumzwa, wengine wanayakataa usahihi wake. Allah anasema idha raditu baraktu wa idha wa inna libarakati laysa laha muntaha, mimi ninapofurahi basi humbariki mja wangu, humpa baraka zangu, na baraka zangu hazina kikomo. Wa idha ghadibtu la'antu wa la'nati tablughu as-sabi'a min al-walad, na ninapokasirika basi humlani yule aliyenikasirisha, na laana yangu hufika mbali, hutembea mpaka kizazi cha saba. Wa la'nati tablughu as-sabi'a min al-walad. Haya baadhi ya maneno ya ulama, ingawa wengine wameyapinga usahihi wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hukumu aliyoitoa kwa Iblis, amemfukuza katika mbingu zake na hataruhusika tena kukanyaga huko, na Mwenyezi Mungu amemlaani. Hii ndio hukumu aliyoipata Iblis kwa makosa aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza Iblis katika mahakama baada ya kuhukumiwa aliyoyazungumza, pengine kutaka ile hukumu iwe kidogo na afueni, lakini Iblisi alizungumza maneno ya ajabu, sema qala anzirni ila yaumi yub'athun, Yani mimi usitoe roho yangu mapema, dharni hayya ila yaum alqiyama, ikiwezekana ya Rabb, mimi niache niishi mpaka kiyama, siku watu nafufuka, basi mimi ndio mwisho wa umri wangu. Qala innaka min almundharin, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hilo halina mjadala, wewe utaachwa uishi sana, utakufa baada ya viumbe wengi watakuwa wamekufa, lakini sio vile unavyotaka wewe. Ila yaumi alwaqti almaalum, ule muda tunaupanga sisi, muda maalum wa kifo chako utakufa, sio ufe siku ya Kiyama. Yani kauli ya Iblis, arada alkhabithu an la yamut, alikuwa anakwepa kifo, watu wakifufuka yeye ndio siku ile iwe siku yake ya mwisho. Allah sema la ila yaumi alwaqti maalum, muda maalum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubalia aliomba Iblisi. Angalia Iblisi mambo yake ya ajabu sana, anaomba aishi muda mrefu. Pengine ingelikuwa anaomba ule muda kama anavyosema Sayyid Shahid Qutb katika tafsiri yake Fi Dhilal Quran, anasema talaba nadrata ila yaum al-ba'th, aliomba apewe muda mrefu, umri mrefu mpaka siku ya kufufuka watu. Pengine liyandama ala khati'atihi fi hadrati al-khaliq al-azim, alikuwa na lengo atajuta, atubu yale madhambi yake kwa Allah, yani ajute kwamba alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wayarjia wa yukaffira an ithmihi al-jasim, arudi afute ile kosa baada ya kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbe nafasi aliyoiomba Iblis tofauti, liyantaqima min Adam wa dhurriyyatihi, yeye anaomba apewe umri mrefu alipize kisasi kwa Adam, sio kuleta tauba, wala hana majuto na yale madhambi aliyofanya, na hata kulaaniwa na Mwenyezi Mungu halikumshtua Iblis. Hasira zake amezielekeza kwa Adam, alipize kisasi kwa Adam na kizazi cha Adam, amalizane nao. Iblis amefungamanisha laana ya Mwenyezi Mungu ni sababu ya Adam, lam yarbitha biisyanihi lillah, hakufungamanisha na lile dhambi alilofanya. Yani anasukuma kosa kwa Adam, ndiye alileta kisirani kulaaniwa, sio kwamba yeye alikataa kumsujudia Adam. Hapa kuna swali, ayastajibu Allahu liiblis? Vipi Mwenyezi Mungu alikubali dua ya Iblis, kiumbe aliyemlani, kiumbe mwovu, aliomba na Mwenyezi Mungu akampa, andhirni ila yaumi yub'athun innaka minal mundharin. Vipi maombi ya Iblisi yalikubaliwa tena haraka? Mwenyezi Mungu anajibu dua ya Iblisi. Ulama wanasema laisat hadhihi ijaba, haya si majibu ya dua yake. Mwenyezi Mungu hakujibu dua ya Iblisi, bali jawabu la Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia sawaan Hawa nitawatawala akili zao, fikra zao, nitawakusanya. Wa amliku zimamahum, na nitakuwa mimi nimewatia kamba, usarrifu amrahum, na wapeleka navyotaka, hawa hawatanishinda. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Ibilisi akamwambia, qala idhhab, akamwambia sawa, idhhab, nenda.